الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasia wangu kujihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, ndipo kupatikana kufaulu hapa duniani na akhera. Tuko kwenye siku tukufu ya Ijumaa ambazo tumesisitizwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, tumesisitizwa kusoma Suratul Kahf, tumesisitizwa kuja mapema msikitini na kujisafisha vizuri, na malipo yake ni mengi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mwezi mtukufu kama huyu wa Rajab, min ashhuril hurum, kwenye yale miezi minne aliyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, funguo pili, funguo tatu na mfunguo nne, Muharram na Rajab. Haya miezi minne ni miezi mitukufu, amali zikifanywa huwa zina daraja, na utaona kwa nini yawe mitukufu, kwa sababu mbele yake huwa kuna ibada mzito muhimu kabisa, ama baada yake. Ukiangalia mfungo tatu ni mwezi mtukufu, kuna haji ndani yake. Lakini mfungo wa pili, kwa nini imekuwa ni mwezi mtukufu? Ni kwamba unajiandaa kufanya ibada tukufu ya haji. Shamaliza kuna Muharram, baada ya hapo Rajab. Rajab mbele yako ni kujiandaa mapema, kuna ibada tukufu ya Ramadhan, ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, yuwaumba atakacho amtakaye na yomtukuza na atukuza atakacho, na anayemtaka Mola Subhanahu wa Ta'ala kumtukuza. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukuzwa si kama viumbe wengine, Maka imetukuzwa si kama miji mingine, Ijumaa imetukuzwa si kama siku nyingine. Na haya miezi Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyatukuza, na alhamdulillah tuko kwenye mwezi wa Rajab, tujiandae kujisukuma hiyo alahbabu fillah. Na kwenye aya ambayo Mwenyezi Mungu anazungumzia haya miezi mitukufu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hapo ukiendelea mbele anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Kwenye siku tukufu kama hizi, ibada ikiwa thawabu zake ni nyingi, basi na ukifanya machafu wakati wa siku tukufu si sawa sawa na siku nyingine. Sasa lazima tujibidiishe insha Allah taala. Mwanadamu yuko kwenye mtihani, ndugu zangu, na kwenye mtihani ni ukifaulu ndio umefanikiwa, umepata mafanikio. Ukienda wewe umefanya revision mwaka mzima, wewe wasoma university, wasoma college, mtoto yasoma skuli, mwisho yangojea kukaa mtihani. Na sasa ile mtihani ndiyo itaonyesha kwamba amefaulu ama amefeli. Na sisi hapa duniani, ayuha alahbabu fillah, tuko kwenye darul imtihan, nyumba ya kujaribiwa na Mwenyezi Mungu, kuangaliwa ayyukum ahsanu amala, nani atafanya amali nzuri za kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna sura hasa ameteremsha ambayo inaitwa Suratul Mu'minun. Ametaja watu waliofaulu, waumini waliofaulu wana sifa sita. Kuna sifa sita ndugu yangu, ukitaka kufaulu, Mola wako aliyokuumba akasema hizi sifa fulani na fulani na fulani na fulani, ukipatikana unazo hizi sifa umefaulu hapa duniani na akhera. Na alafu si tu kwamba umefaulu waenda peponi, Mwenyezi Mungu malipo anasema hao watu wenye hizi sifa sita atapatia pepo ile bora zaidi, Alfirdaus al-A'la. Sasa tutajua insha Allah taala ni wapi hawa watu sita, sifa zao ni zipi, tujiangalie na sisi tujibidiishe tuwe kwenye hawa watu. Ikiwa umo kwenye hizi sifa alhamdulillah, kama humo ndugu yangu jibidiishe, umri unao bado, leo bado unayo, jihakikishe, jisukume insha Allah uwe uko kwenye hizi sifa insha Allah taala. Mola subhanahu wa ta'ala anasema kwenye hiyo Suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, wamepata mafanikio, wamefanikiwa waumini. Mola subhanahu wa ta'ala anasema, na alafu sasa atakuja kueleza aflaha ni fi'lu madhi, maana yake qad ni hakika, litawkid kwamba hakika wamefaulu tayari, maana yake kwamba watafaulu. Ukienda 100% wewe ukiwa na sifa hizi insha Allah taala biidhnillah alkarim, kwa rahma za Mwenyezi Mungu utakuwa umefaulu hapa duniani na akhera. Sasa amesema wamefaulu waumini. Sasa atakuja kueleza kwa sababu ya sifa gani wamefaulu. Ya kwanza anasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale wenye kuwa kwenye sala zao wanamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaposali, anaposimama, anajua mimi nimesimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si tu kwamba wewe umesimama mwili uko hapa, akili haziko hapa kabisa. Umesimama mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa nguo nzuri, usafi, moyo wako uko na wewe, na hakuna kitu tunachokariri sana kwenye swala kama takbir, Allahu akbar. Ukienda sami Allahu liman hamid, Allahu akbar. Ukienda tena kwenye rukuu, kwenye sujudu, ukiinuka Allahu akbar. Wakumbusha hayo mawazo, hayo mambo unayofikiria, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu ndiyo kubwa zaidi, atakupa makubwa kushinda hayo. Hebu concentrate hizi tu dakika kidogo hizi, Allahu akbar. Wewe ukisema tu Allahu akbar, hayo hayo mawazo sema ni Mungu ndiyo mkubwa zaidi kuliko hayo. Dakika hizo chache ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema malipo ya swala si sawa. Watu wanaposali, tunasali sote sisi, lakini kila mmoja hulipwa kiasi ya moyo wako ulikuwa na wewe kiasi gani. Kama concentration yako ni 100%, malipo ni 100%. 80% ni 80, 50 ni 50. Sasa ni muhimu uwe wamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waambiwa roho ya swala ni khushu', ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mwanadamu mwili wake mzima ukitoa roho haina nini yote, nguvu, akili, kujionyesha zote, lakini ukishaitoa roho kwenye mwili, huyu mwili si chochote. Ulimi hauzungumzi tena, macho hayaoni tena, masikio ni hayo, miguu hayatembei, hata kujiosha mwenyewe mpaka oshwe ndio apelekwe kwenye kaburi lake. Hasa na roho ya sala ni khushu'. Tutaipata vipi? Kuna maradhi makubwa, utaingia kwenye sala, subhanallah, ni maradhi ya kila mmoja takriban. Waweza kusimama mlangoni ukamwambia mtu uwe ni mkweli kabisa na kuuliza imamu kwenye rakaa ya kwanza na ya pili amesoma sura gani, na asijue. Imamu waweza kupata rakaa ya tatu amekaa tahiyatu kwenye salatu dhuhri na watu wote wakakaa wote, manake hatuko kwenye swala zetu, ayu ahbabu fillah. Sasa mmoja kwenye wanazuoni anasema hii swala yataka maandalizi, Ujiandae, ukitaka ile khushu' kuipata, uje mapema kwenye msikitini. Alafu hii feni, alitoa mfano wa feni, anasema ukiizima haizimi pale pale, yachukua muda pole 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 ndio hustop. Na akili za mwanadamu vile vile huwezi kuziswitch pale nje. Ulikuwa na kazi zako, biashara zako, haraka haraka ukaingia kwenye sala, utaendelea kwenye biashara. Wewe umekuja haraka haraka upata rukuu, haya utakumbuka, nimempa ngapi huyu mwenye tuktuk, mbona simu iko wapi, mbona nimefanya haya? Bado zile akili haziswitch. Ndio tumewekewa zile sunna za qablia na nyingine za baadia, sunnatu tahiyatul masjid, sunnatul wudhui. Uje mapema ujiandae, uanze kweli, mimi niko kwenye ibada ya sala. Sasa zile sunna zinakuandaa polepole, zinatoa yale mambo ya dunia, unaingia kwenye ibada. Sasa unapata khushu. Lakini ikiwa wewe waja mwisho kabisa, kimbia, utakuwa wafanya biashara zako. Ndio moja msikitini, salatu dhuhur, watu walimaliza kusali, mmoja akasema ni rakaa tatu ni nne, kama imamu wewe umesalisha tatu bana, wengine asema ni nne, kila mmoja anaona ni ngapi? Watu wana hakika ndugu zangu, na tumejaa msikiti. Sasa mmoja akasema mimi ninajua hakika ni nne. Kaambia ni vipi umejuaje? Asema mimi nina duka zangu nne, kila kiingia rakaa kwanza ufanye biashara, nani amekuja, nani ameingia, nani amenini. Ukimaliza ya pili ufanye ya pili, ya tatu, ya nne huwa nimemaliza mimi, na mimi kazi zangu na hesabu zangu zote nne nimezifanya. Sasa imekuwa kwenye swala zetu sisi mwili tu tumelazimishwa tuulete hapa, lakini akili na moyo uko nje kabisa. Sasa lazima tuhakikishe, hiyo alhababu fillah, ukitaka kupata ile khushu' njoo mapema, anza kusali sunna, fanya adhkar, zile akili ziwe ziko tayari, kama lile feni limezimwa tayari kuchukua another challenge. Sasa la muhimu lingine lenye kukusaidia khushu' ni kuelewa unachokisoma ama kile kinachosomwa na imamu, kuelewa sunna kwenye sala. Wewe faradhi ni lazima usome suratul Fatiha. Sala yako haitosihi ikiwa wewe hukusoma suratul Fatiha, lakini kwenye rakaa yako baada ya Fatiha sunna wewe ni kunyamaza, msikize imamu, tadabbar yale maneno anayosema, usome sura, msikize. Fa idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sunna ni wewe, si kwamba umemaliza suratul Fatiha wasoma idha wewe msikize yale maneno ndio yakusaidie kwenye khushu. Sasa lakini mtu utamuuliza miaka 70 anaswali, ile suratul Fatiha peke yake kuielewa maana yake haielewi. Suratul Fatiha peke yake ambayo leo ukakaa wewe hata nusu saa nikueleze ama shekhe mwingine kueleze, utaipata na yakusaidia, lakini hatutaki khushu'. Sasa moja kwenye sifa sita ya watu waliofaulu hapa duniani na akhera ni khushu' kwenye sala. Ya pili, ayuha alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, na wale ambao kwenye mambo ya upuzi na mambo ambayo hayana faida na mambo ambayo hayana na maana hujiepusha nayo. Sifa ya pili ya mtu mu'min ni kwamba umekaa mahali kuna upuzi, hakuna mambo ya kheri, watu wanasengenya, ni mtu mtakamira usakae saa 3 za usiku muondoke saa 7. Choma pesa zako, choma akili zako, sengenye huyu, chelewa nyumbani, fanya yote. Mwenyezi Mungu anasema waumini walladhina hum anil lahwi mu'ridun, wanajiepusha. Maanake anajua saa langu moja lina thamani kubwa. Waweza kuona Qur'ani juzu 4 kwenye saa moja, ni mamilioni ya thawabu. Pale umetumia masaa 5 6, wewe utafuna tuwaendelea tu, wewe wapoteza umri wako ndugu yangu, wapoteza afya yako, waharibu pesa zako, na zote tutaulizwa. Afya yako utaulizwa umetumia vipi, pesa zako utaulizwa umezituma vipi, ukazitumia vipi, wakati wako utakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, Ni wale wakiona mahali watu wanazungumza, na sasa alhamdulillah tumefika wakati ya siasa, huyu yule, watu watazungumza mambo hayana anil lagwi mu'ridun. Umekaa unaona haina maana, haina faida, haina kila kitu. Mimi kuna mambo mengine muhimu kwenye umri wangu naweza kuyafanya. Ndio moja kwenye wanazuoni walipewa unga kutengeza, na mwenzake alipewa unga, akaambiwa chukua, kama ni chapati, kama ni mofa, kama chochote tengeza. Akachukua akafanya uji haraka haraka akanywa, na mwenzake ametengeza chapati na kila kitu. Sasa akamwambia, mbona wewe yako uji haraka? Akamwambia ile chapati atakatai kutafunwa, mimi sina hiyo time ya kuiweza, sinipitia hii pia tashiba tu. Angalia, wamejua thamani ya wakati wao. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, ukiona mambo ambayo hayakukufaidisha duniani wala akhira yako, afadhali Mola Subhanahu wa Ta'ala sifu waumini wanasema tu hujiepusha nayo, kaa mbali nayo. Pale tu kukawe maskani, waweza kusikiza tu wale wamekaa hapo wanasengenya, masikio yako yanachota yanachota tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wenye kusengenya na huyu mwenye kunini wanashirikiana kwenye madhambi. Sasa lazima tujilinde. Ukitaka sifa ya watu waumini waliosifiwa na Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Mu'minun ni moja, ni kwamba kwenye sala zao wana khushu'u. Ya pili, wakiona mambo ambayo hayana maana hujiepusha kabisa. Ya tatu, ayuha ahbabu fillah, kwenye hizo sifa sita Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum lizakati fa'ilun, sifa za watu waumini ambao wameandaliwa Firdausi siku ya Kiyama ni wale wakiwa na uwezo wa kutoa zaka wanatekeleza, wanafanya, na yale mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umepewa kiwango ya kutoa na ukakataa, siku ya Kiyama utaona ni maendeleo, utashika mimi sitoi, sifanyi, utakuja yabadilishwe, uchomewe yale mali, waliyadhu billah. Hasa lazima urahamu maskini, lile fungu ni la maskini, si lako wewe. Kule kuzuia wewe ni madhambi, ni haki yao, wala humsaidii mtu, wala si yule anakusifu zaidi ndio mpe zaidi, la. Fanya kwa ajili ni fungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulazimisha, na ukakaa kuzuia kwa ajili ya ubakhili wako, kila siku waapizwa na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila siku malaika wawili hutoka na moja akaomba dua, Allahumma ati munfiqan khalafa, ewe Mola yule mwenye kutoa kwenye njia yako, iwe ni zaka iwe ni sadaqa, khalafa, mpe badili yake zaidi. Na waati mumsikan talafa, na yule mwenye kuzuia ile haki ya Mwenyezi Mungu na maskini na kutotoa sadaka, talafa, yaharibike yale mali yake, yamuondokee. Hasa wewe ndugu yangu Muislamu, ujue kabisa yale mali ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu ni amana. Wewe ni storekeeper, utakuja kuondoka. Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum, toweni yale tulowapa. Wewe wakaa pale, tumia kwa njia za kheri, utakuja kuondolewa, badilisha askari mengine pale, wewe utakuwa umejibana. Dunia yako ulikuwa ustarehe na hukujenga sadaka jaria, umeondolewa, akaweka askari mwingine ambao ni mtoto wako ama familia yako, ataanza kufanya khairati. Wewe mzigo umejibebesha, mara nyingine mengine umetuma kwa njia za halali ama si njia za halali, waliyadhu billah. Ndio Sayyidina Ali akasema halaluha, haya mali halaluha hisabun wa haramuha iqab. Kayatuma kwa njia ya halali kabisa, utakuja kuulizwa kila shilingi umepata wapi na umetumia vipi. Wa haramuha iqabu, ukawa umeyatuma kwa njia haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale mali yatakuwa sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Sasa lazima ayuha ahbabu fillah, sifa ya tatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowasifu watu waumini, walladhina hum lizakati fa'ilun.
Na wale ambao hutekeleza ile nguzo ya Islamu ambayo ni zaka kutoa. Alhamdulillah, watu Ramadhani maskini ungojea wakajua ni mwezi wa maskini. Alhamdulillah, na wengi hutoa. Tujibidiishe ndugu yangu, yale unayoona ukikata kutoa mali yako yanakukosa baraka, ni machafu yale mali yalobakia ya zaka, toa, ndio sababu ya kupata baraka kwenye mali yako. Sifa ya nne, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Mwenyezi Mungu anasifu waumini kwa sifa sita alisifu. Sifa ya nne ni kwamba walladhina hum, na wale lifurujihim, na tupu zao, hafidhun, wanazilinda, hawazipeleki kwenye njia ambayo haridhiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na masahaba akamwambia, na kule kulala na mke wako wapata thawabu, kule kustarehe na mke wako wapata thawabu. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, na raha zote na thawabu upate? Akamwambia, je, waonaje ukaenda ukafanya njia ya haramu wapata madhambi makubwa, basi ukifanya kwenye njia ya halali unapata thawabu. Sasa kuilinda hiyo, alahbabu fillah, tupu zetu ni neema, hapo ndio tunapata watoto dhuria saliha. Lakini ukiitumia kwenye njia mbaya ni zina, wala taqrabu zina. Mola ametukataza hata usikurubie, la kwenye mazungumzo ya zina, la kwenye machafu ya kuangalia kwenye macho. Zina za macho ni kuangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kujitahadhari, na tena si kujilinda wewe peke yako, kama wewe ni mzazi na dunia iliyojaa fitina sasa, walinde na watoto wako pia. Maradhi yamekuwa mengi ndugu zangu, lazima tuambiane ukweli leo ndugu zangu. Wakati ya masahaba harusi ilikuwa ni sahali, mahari ni kidogo, ni sahali kabisa mtu kuoa. Na kaida ni kwamba harusi ikiwa ni taabu, zinaa wa sahali. Zina, harusi ikiwa ni shida, harusi ikiwa ni simple, zina zinakuwa very difficult. Lakini harusi ikiwa ni mzito, watu lazima toa haya, lazima haya, lazima yale, lazima watu watajifanyia mambo yao, watakwenda. Sasa zina ndio inakuwa simple, na waliyadhu billah imekuwa hivyo hivyo. Watu leo ukitaka kuoa lazima ufanye haya, lazima yale, lazima nyumba, lazima hichi na kile, inakuwa very simple. Yule kijana asema ya nini, atakwenda anafanya machafu yake, waliyadhu billah. Si lazima azini na yule, kuna hizi masimu na manini yetu maskai na manini, mtu anaangalia machafu yote na kila kitu, hata hataki kuoa, waliyadhu billah. Na binti zetu, ayuha alahbabu fillah, ikiwa mtu amekuja akamposa, fanya bidii isichelewe sana. Hii ni muhimu sana. Leo kumefika wakati mtu anamconvince yule mwanamke, si sisi tushakubaliana, si sisi tutaoana, basi twaweza kuanza kutoka sasa. Wakawa wanafanya njia za haramu, wakawa hizi simu zinatumiwa. Si mimi nikikutamani wewe ni mwema wako, mimi na ngoja tu tuende kule msikitini siku moja yaishe. Wallahi inakuwa sababu ya hizi video calls, anajifungua mwili wake, anafanya. Kuna kijana mwanamke amekuwa yualia, alikuwa amekoswa, ikachelewesha, tutaoana mwakani inshallah. Wanaendelea hivyo hivyo, mara nifungulie hivi nikuone na kutamani na kunini, kumbe yomrekodi kila kitu. Mara wame break up, wameteta, akaanza kuzisambaza zote, aliyadhu billah. Ni maradhi. Na tena wewe baba, wewe mwanamume na mwanamke, ndugu zetu, mara yule wanakwambia your friend today could be your enemy tomorrow. Yule rafiki yako wa leo, kesho aweza kuwa ni enemy mkubwa wako. Wangapi na mke wake wanapendana raha zote, kesho ndio huenda kotini, wakawa wanasingiziana, wanatukanana na mengine, mmoja akapatikana, aliyadhu billah, kwa ajili ya hizi simu. Akawa mume wake na mke wake wanapigana mapicha uchi na nini, kumwangalia mke wako si nini, lakini akawa anarekodiana. Mara kumbe yule mwanamke amezicollect data zote, wameteta kidogo, wallahi akaja akazisambaza zote.
Na mume alikuwa na pesa kidogo, kama huweki milioni 2 hapa, mwili wako dunia mzima anausambaza. Hatari. Sione leo kwamba mwapendana, mwafanya, mkajipiga mapicha, mkafanya yote, kesho itakuwa itasambazwa kila mahali, waliyadhu billah. Ni hatari. Sasa tujilinde sisi tuku zetu na mabinti zetu, tuwatahadharishe. Si kwamba mtu amekwambia yokupenda kwamba tutapendana tutaoana. Ni hatari ndugu zangu, maradhi yamefika mbali, maradhi haya yamefika mbali. Ndio moja, kijana ni mcha Mungu, alikosewa mwanamke, akawa amemwambia mimi nataka tukutane, tuonane. Angalia hatari ya maradhi haya, tuonane. Wakafanya mpango, wakaenda mahali kuonana. Yule mwanamke hamchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana yumogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mola Subhanahu wa Ta'ala sema man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu humtolea njia. Sasa akamwambia vile ishakukosa wewe ni wangu, unajiandaa, si tunaweza kuanza tu mapema, wewe ni wangu. Mwanamke yule anambia mimi mwanamke ni wako sasa, ukinitaka mimi ni halali yako kutoka sasa, bado tu yale mambo ya msikitini kidogo. Huyu maskini akaingiwa na hofu, ni kijana yomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara akamwambia nitajitoa vipi kwenye mtihani huyu? Mimi siwezi. Ni mara moja tu, ni hivi na hivi. Akasema huyu si mwanamke wa kuolewa, ikiwa yataka zinaa mapema na mimi, huyu si mwanamke wa kumuoa, mimi nitajitoa vipi salama kwenye msiba huyu? Akamwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yafanye yaliyoogopesha, yaogopa Mwenyezi Mungu. Sasa akamwambia pole, mimi siwezi kulala na wewe, mimi nina AIDS. Yule kijana Mwenyezi Mungu amemtolea njia ya ajabu, mimi siwezi kulala na wewe, maanake hana tena hamu na yeye kuoa. Anasema nitaweza kuhepa vipi kuondoka hapo? Akamwambia mimi nina AIDS. Yule mwanamke haina shida, mimi pia nayo, alhamdulillah, tukioana sasa ndio mambo yatakwenda vizuri. Kule kumwogopa Mwenyezi Mungu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtoa kwenye shimo baya. Hasa lazima ya ahbabu fillah, vijana wetu, binti yako mtu akamkosa, hakikisha mahari yawe simple, apate kuingia kwenye njia yake ya halali, nyumba yake halali haraka. Kijana wako ikiwa ana uwezo kiasi, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, amekuwa ana uwezo kiasi, wewe ni haki yake juu yako mzazi kumsaidia aoe, aingie kwenye njia ya nyumba yake ya halali. Fitna zimekuwa nyingi, jihifadhi wewe, wahifadhi binti zako, wahifadhi na watoto wako, na hatari na tahadhari. Hii ni simu, usije ukapigwa uchi uchi, ndugu yangu. Huyo mke wako mnaopendana, huyo ambao huwezi kulala kwa ajili yake, huyo anakwambia mimi siwezi kula kwa ajili yako, mara atabadilika awe ni nyoka, atazisambaza, utashangaa. Tahadhari, uwe tu kwenye limit za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine hiyo ahbabu fillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sifa ya kwanza ya waumini tulisema kuna sifa sita Mwenyezi Mungu aliwasifu watu waumini waliopata mafanikio duniani na akhera, ni wale wenye khushu'i kwenye sala zao, ni wale ambao wakiwa mambo ya upuzi wanatupilia mbali wanaondoka, na ya tatu ni wale wenye kutoa zaka, ya nne ni wale wenye kuhifadhi tupu zao, walladhina hum lifurujihim hafidhun. Ya tano kwenye zile sita, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na wale wenye kuwa amana zao na ahdi yao wanailinda, wanahifadhi. Umepewa amana. Amana kuna sampuli nyingi, ayuha alahbabu fillah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema addi al-amanata ila man i'tamana, tekeleza, mpe, fikisha amana kwa yule aliyokuamini, wala takun man khana, yule aliyokufanyia khiana akakufanyia mabaya usifanyie khiana. Wewe ni Muislamu, wewe muogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo utapata maradhi, subhanallah, mwanamume ama ameoa mke wa pili ama amekwenda kazini, yule mwanamke anaona ni sawa, basi nitakulipiza na mimi nitazini, si umenionyesha mwanamke mwingine, pengine wewe umeoa kwa halali, atakwenda na yeye kwenye njia ya haramu, waliyadhu billah, ulipizi yule.
Wewe wafanya makosa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtake amwache tu, lakini kwenda wewe kujitia motoni kwa ajili ya yule mwanamume ni hatari. Sasa amana na Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja akaja akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, kiyama ni lini? Kitasimama lini kiyama ya Rasulullah? Akasema, fa idha duyi'at al-amanatu fantadhir as-saa. Amana ikipotezwa kwamba hakuna tena amana watu, basi ngojee kwamba kiyama si mbali. Leo watu subhanallah, subhanallah, hakuna hiyo amana, haipatikani leo amana. Mtu utampa pesa zako, umeanza biashara na yeye, kila kitu, mara atakugeuka kabisa, hakujui kabisa kwa ajili gani, kwa jina lake, nyumba ni kwa jina lake, kitu fulani kwa jina lake, umemwamini, anajiona ataweza kufanya kile atakacho yeye. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Hakuna siku kwamba utarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amana nyingine ni amana ya siri zenu baina wewe na mke wako ndani ya nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwenye madhambi makubwa ni mwanamume kutoka kutoa siri za nyumbani za mke wake kuambia watu, ama mwanamke atoe siri zake aende awaambie watu. Leo kidogo mkikosana, zile video zinakuwa kwenye ma social media, hakuna tena siri. Sasa amani ndio moja. Bwana alipata mahali papatikana dhahabu, madini, mahali papatikana dhahabu, akasema mimi nikiambia watu hapa mara moja, mara ni wawe, mara nivamie, nitafanya vipi mimi, nitafanya vipi? Angalia siri, mara nyingine saa hii hata kumwambia mke wako ni hatari. Mke wako kabisa, kuna mambo mengine hata ukiweza kuyazuia, zuia ndugu yangu. Akaenda akasema, mimi nikimwambia huyu, nataka kumjaribu huyu mke wangu, ataishika hili siri yangu aifiche. Nikimwambia mara nijulikane kila mahali, kile kisima changu cha dhahabu kiende na nini. Akaenda akasema, mimi leo nitamwambia huyu mke wangu jambo, nimwangalie kama ataishika kuificha ile siri. Akaenda akanunua yai, mara saa 8 za usiku akawasha taa ghafla, akamwambia mke wake, mimi nimezaa yai, mimi nimelizaa yai na kuomba unistiri, usimwambie yoyote, hii ni siri baina yangu mimi na wewe. Mara asubuhi mapema yule akakimbia hijabu yake nini, pup, akaenda jirani. Wajua leo kutokea nini? Bwana mkubwa leo amezaa yai leo, lakini ni siri, usimwambie yoyote, atakasirika. Huyo akamwambia mwingine, mwingine akamwambia mwingine, mwingine. Ikifika jioni, yule mfalme akamuita yule bwana, njoo. Akamwambia, nimesikia jambo ambalo halikutokea dunia mzima. Mayai yanazaliwa na kuku, mara nasikia leo wewe umezaa yai, ni vipi? Akamwambia, ni ile siri ndugu yangu ambayo mke wangu hakuweza kuificha. Ile siri nilompa nilikuwa nataka kumwambia kuna kisima cha dhahabu, nimesema wacha nijaribu tu na yai peke yake. Leo siri zetu ndugu zangu hatuwezi sisi wenyewe. Umenunua furniture unaipiga unatia kwenye Facebook, mume wako amefanya kidogo unaipeleka, mkwenda holiday tayari, watu wala chakula neema. Kuna mwenzako maskini hana, kuna mwenzako ndio utapata shida hizi, mara matatizo ateta tu na mume wako hata hujui sababu, mara watoto wagonjwa hata hujui sababu. Ni hasad yale macho. Mwenzako yeye kama chakula yote hapo onyesha, mwenzako yeye ana njaa ndugu yangu. Sasa tahadhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba mambo yenu fanyeni kwa kusita. Fa kullu dhi ni'matin mahsudun, kila mmoja mwenye neema husudiwa. La tano hilo tulisema ni kwamba amana, kuihifadhi amana na ahdi yetu. La sita ya albabu fillah, na la mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale wenye kuhifadhi swala zao. Alianza na swala kwenye khushu', la sita pia akawa amelimalizia na swala. Swala kwamba kuhifadhi swala na nyakati zake na shuruti zake na nguzo zake, hiyo ndiyo muhimu hiyo albabu fillah. Kumaliza insha Allah taala, kuna hii ni safari, tutaondoka hapa duniani baada ya miaka 100, sote tutakuwa hatuko ndugu zangu. Kuna mambo beba uende nayo mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala upate kufanikiwa. Kuna sad, harfu ya sad.
Waambie kuna swali hizi, beba nazo, nenda kaburini nazo, nenda kwa Mwenyezi Mungu, ukisimama ndizo zikupeleke daraja kubwa peponi. Swali ya kwanza tulitaja ni swala. Hakikisha swala zako, sunna zako, hakikisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la kwanza ambalo atahesabiwa mwanadamu ni swala. Swala ikatengea mambo mengine yote huwa ni sawa. Swala yako ikaharibika, mengine hata yaangalia. Sasa swala ya pili, swali ya pili, hakikisha umekwenda nao mbele ya Mwenyezi Mungu ni asiyam, saumu. Jumatatu, Alhamisi, siku moja utafunga siku moja peke yake, utafuta radhi za Allah. Man sama yawman fi sabilillah baada Allah wajhahu min an-nari 70 kharifa, miaka 70 atakupeleka mbali na moto. Asiyam, meza saum, sala na saumu. Ya tatu ni sadaqa. Swali ya tatu ni sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dawu mardakum bisadaqat, una mgonjwa wako mtolee sadaqa. Siku ya Kiyama najua hilo kivuli chako kinakuwa ni sadaqa. Toa sadaqa, ukitoa kuna sadaqa, ukitoa hapa na kuna sadaqa jari, hata kama umekufa waendelea kuchota. Swali ya tatu. Swali ya nne, ayuha alahbabu fillah, ni silatu rahim, kizazi. Unga kizazi, hakikisha ukikata kizazi unakatwa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali ya tano, ayuha alahbabu fillah, ni as-salawatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Fanya wingi wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya mwisho, swali ya sita ni subra. Subra kwenye maisha yako, kwenye watoto wako, kwenye kazi yako, kwenye ibada yako, fanya subra. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumalizia wenye kupatikana na hizi sifa sita, akasema ulaika humul warithun, hawa ndio watakao kurithi hiyo pepo, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Hawa watarithi firdausi. Zikipatikana hizo sifa sita tulizozitaja, watapewa Jannatul Firdaus ambayo sakafu yake ni arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujibidiishe insha Allah Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namshukuru Sheikh Ahsan alinipa fursa ya kusimama mbele yenu kutoa nasaha kwangu mimi na kwenu. Insha Allah na azma ya safari biidhnillah alkarim kwenda Uingereza kufanya da'wa mwezi wa Ramadhani insha Allah Ta'ala. Niombeeni na mimi dua biidhnillah alkarim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotukusanyisha hapa atukusanyishe na sisi fil firdausi al-a'la fil janna insha Allah. Kila mmoja mwenye matatizo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtatulie insha Allah Ta'ala. Kila mmoja mgonjwa insha Allah Ta'ala Mwenyezi Mungu ampe shifa ajila ghaira ajil insha Allah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.